Kuona watu wanaumuka mashavu kama mandazi yaliyoshiba amira, wakisema wametoa macho kama ya Pr Semba, Yesu sio Mungu. Ni wale wale lile kundi waliopaza sauti, asurubishwe, asurubishwe. Kwa nini? Anajifanya yeye ni mwana wa Mungu, yeye anaitwa Mungu, asurubishwe. Unapoona unapiga kelele kwenye mitandao, piga kelele kwenye YouTube, piga kelele kwenye WhatsApp, piga kelele makabrasha, ni wale wale kwenye mahakama ya Pilato. Wakati hao wanafanya hivyo, watu wa Mungu walikuwepo waliosema ndio namwamini mwana wa Mungu. Wakati huo Gabriel alisema ataitwa mwana wa Mungu. Wakati wa ubatizo baba akasema ni mwanangu mpendwa. Wakati wa Yohana Mbatizaji akasema huyu ni mwana wa Mungu. Wakati wa mashetani akasema wewe ni mwana wa Mungu. Ila wakane ya 21 asulubishwe. Lazima shetani awe nyuma ya hiyo movement. Lazima adui wa roho zetu awe nyuma ya ajenda ya kukanusha uungu wa Yesu, sio mwingine. Chukueni tahadhari wapendwa, adui wa roho zetu yuko kazini. Tumekuwa nao meza moja, tunasali nao pamoja, tuko nao pa nyumbani, tunasafiri pamoja nao. Chukua tahadhari, shetani yuko kazini.